Karibu tena ndugu mtazamaji, tuendelee kukupasha. Wafanyikazi wa umma wanaofanya kazi katika idara mbalimbali katika serikali ya kitaifa wametakiwa kutoa habari kuhusu miradi ya maendeleo ya serikali kwa umma kuhusu serikali ya Kenya Kwanza ikijizatiti kutekeleza ajenda ya mageuzi ya kiuchumi ya bottom up. Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi alipokutana na maafisa mbalimbali wa serikali ya kitaifa kutoka kaunti ya Siaya alibaini kuwepo ukosefu wa habari kuhusu miradi ya maendeleo inayotekelezwa na serikali ya Rais William Ruto hasa katika eneo la Nyanza. Na huku taifa likijiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, Wandayi alisema ipo haja ya kutoa mwongozo wa kisiasa kwa eneo hilo wakati linapopitia kipindi cha mpito kufuatia kifo cha waziri mkuu wa zamani Raila Odinga.
Officers serving in the national government, I think we have got a moral duty to communicate to the public what the government is doing in our various spaces, to communicate to the public what the government is doing. Because the government, actually the national government, even as we speak, is doing a lot of things in Siaya County, to be specific. Can you imagine, for instance, if I take the case of energy, which I'm more conversant with for now, okay? We have got an allocation of some one point, actually it was 1.7 billion shillings for rural electrification this financial year, the last one rolling into this one. And I am sure if we went through all these dockets, you will see some program or project. And going forward, again, I think it's also important to know that it should be in our interest as officers working in the national government to help guide our people that if possible, we don't just stay in government now, but we continue being in government even beyond the next elections.